Huu ni mkate wetu wa Al-Hikma Foundation na tunatengeneza hapa hapa. Kwa hiyo mikate yote ya wanafunzi tunaitengeneza hapa hapa Al-Hikma. Kwa hiyo hatununui mikate sasa hivi.
Na huwa mnaanza maandalizi ya mikate hii kwa muda gani? Kwa sababu mikate inajulikana kwa sababu ni maandalizi ya chai ya asubuhi.
Huwaga maandalizi ya mikate tunaandaa leo kwa ajili ya kesho.
Leo mchana au usiku?
Na tunaandaa kama kuanzia asubuhi saa 1 kamili na huwaga ndo tunaanza kazi.
Na ni hatua zipi ambazo zinapitia mpaka mkate uje kukamilika hivi?
Hatua ya kwanza ni tunachukua unga ambao ndio huu.
Ambao ndio huu.
Tunachukua kiroba kimoja kama hivi, kinakuja hapa kiroba kizima kama hivi. Huwaga tunakikata nusu na nusu kama hivi, tuna mimina kwenye mashine, halafu tunaenda kuipima kwenye mzani. Tunapima kwenye mzani inakuwa kilo 12.5. Tunaimimina kwenye mashine yetu ambayo hii ni ya kilo 12.5. Halafu tukitoka hapo tunapima hii ambayo ni mzani wetu ni huu.
Ndio.
Tunapima sukari kilo 1 kama hivi. Chukua sukari, tunachukua chumvi hapa ifike 150
Ndio.
kama hivi, naweka pembeni. Nachukua hamira ambayo ni hii hapa. Hii unaweza kuipasua tukaigonga kidogo kama hivi. Hii ni 150 na unatakiwa ifike 300 kama hii. Tunachukua hii ni calcium ambayo hii ya kusababisha mikate isioze.
Ndio. Naam.
Naweka gramu 30 kama hivi. Naweka tena hii ni improve ambayo inasababisha mkate uwe na afya, hata kama ukiingiza jikoni ukigonga kidogo usishuke. Hii nayo naweka gramu 30 kama hii. Sasa hapa naweka gramu 500 ya siagi, ambayo siagi yetu ni hii.
Hii inasaidia.
Hii inasaidia mikate kulainika. Gramu 500, natakiwa iwe 800 860 hapa. Kama hivi. Hapa imekamilika. Tunaitoa hapa kwenye mzani ambao ishakamilika, tunairudisha.
Shaungwa.
Mshaweka. Tunairudisha hapa ambao unga ni huu ndio ule ambao ni kilo 12.5 ndio ambao tumeziweka humu kwenye mixer. Ndio hii ambayo hii ishaiunga tayari. Lakini sasa hii kama hii ndio ambayo inaingia kwenye zile 12.5. Kwa hiyo maandalizi ya kuanza asubuhi ndio kama haya. Kwa hiyo tunakaribisha na nyie.
Unapomaliza hivyo alafu kutengeneza size hiyo moja kipimo.
Okay. Kwa mfano ikishatoka hapa ikishaiva ndio tunarudi hapa.
Kwa hii.
Inakuwa hii. Hapa ni sehemu ya kusokotea madonge. Donge lake inakuwa madonge 10 kwenye raundi moja kama hii. Inakuwa madonge 10.
Gramu ngapi?
Hii ni gramu 40. Kila donge moja. Gramu 40. Kwa hiyo zinakuwa 10
Pisi moja pisi moja hiyo hilo donge ni gramu 40.
ni gramu 40. Kwa hiyo ni gramu 400.
Kwa mkate mzima huu 400. Na huu wanakula wanafunzi wawili na nusu.
Na nusu. Kwa hiyo ikitoka hapa ambapo ni kusokota inakuja hapa. Inakuja hapa ni ambapo ni prova ya kumushia.
Ndio.
Tunamushia hapa
Kuumua mkate.
kuumua, sehemu ya kuumua mkate. Kwa hiyo ukishaweka hapo unaangalia hii temperature yako imefika ngapi. Kwa mfano kama ukikuta iko huku, ukikuta iko hii nani mshale unakuonyesha juu, unaushusha mpaka unafika kwenye hapa 40. Ambapo temperature itakiwa isome 40. Ndio ambapo joto inatoka huku chini. Inatoka hapa. Hapa kuna hita ambapo hita tunaweka maji, ndio ambao mvuke unakuja kupiga kwenye mikate na kuwa laini. Kwa hiyo ikitoka hapa ndio kama hii unaitoa hapa, unaishaumuka unaileta hapa. Unaona ni hii hapa. Hapa tunajaza jikoni. Kimaliza kujaza kama hivi ambao ni zinakuwa kopo, zinakuwa mikate 28 kwenye nani moja, deki moja unafunga. Kisha funga unarudi hapa kwenye temperature. Hii temperature unawasha kwanza.
Mm.
Ukishawasha una seti moto. Ambao moto una seti 190. Moto wa juu. Moto wa chini una seti 100, 240. Ambao 240 nasoma hapo. Ukitoka hapo unawasha alarm na ambayo hii inasoma dakika.
Ndio.
Ndio ni hizi hapa. Kwa hiyo ukiona dakika zimeisha hapa inakupigia alarm.
Ikisha tu dakika ambayo ni dakika 25 nikupigia alama, unaona maanisha mkate umeshaiva.
Ndio.
Unasubiri tu kidogo ukauke kama dakika moja. Ukitoka hapa unakuja kupanga kwenye chanja yetu ambayo ndio hii.
Ni zipi changamoto ambazo mnazipitia kuandaa mikate?
Changamoto hatuna kwa sababu viongozi wetu kwa uko imara kwa kutuwezesha kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Tunashukuru. Haya, asante.
Haya, karibuni tena.
Fuata dini yako.